Sandra, vipi? Mbona unaondoka? Usiondoke. Acha mimi nikwambie ukweli. Kiukweli mimi sipo na mahusiano na Jafari. Sina mahusiano kabisa na Jafari. Mimi najua kaka yako ndo atakuwa amekuja kukwambia ana mahusiano na mimi, lakini mimi simpendi, simuhitaji na wala sina hata hisia naye. Lakini lengo lake la kuja kukwambia yeye ana mahusiano na mimi ni ili wewe uachane na kaka Kennedy, lakini mimi sipo tayari kuwa na mahusiano na Jafari.
Kiza, mbona unanichanganya eh? Nikuelewe vipi? Uko naye kwenye mahusiano, haupo naye kwenye mahusiano? Mbona unanivuruga kichwa?
Sasa mimi nakuvuruga kiaje, Sandra? Mimi hata sikuvurugi, niamini mimi. Mimi ndo ninayekwambia. Mimi sina mahusiano na Jafari.
Shem. Shem. Mambo. Nakusalimia shemeji.
Poa.
Kumbe upo huku, nikajua upo sitting room kubwa.
No, nipo huko siku hizi nimehamia huko hivyo. Sipendelei sana kukaa kule.
Ah. Ni sawa. Mimi nikajua sasa hivi utakuwa zako chumbani unaandika andika.
Hamna, nimejisikia tu kukaa hapa maana nimechoka sana. Unajua sasa kukaa kitandani sana hivyo mtu unakuwa unachoka.
Sawa, nikuandalie chakula gani shemeji yangu? Kile unachokipenda sana.
Kula. Wala sisikia hata hamu ya kula.
Hata chips kweli, chakula ambacho nakipenda sana.
Chips ndo haswa sipendelei kabisa kula.
Oh.
Labda karanga na muhogo naweza kutafuna.
Oh. Kwa nikufuatie. Sasa Shem, vipi kuhusu ile ombi langu? Bado tu hujanifikiria.
Hivi wewe Shemu una akili gani lakini?
Mbona unakuwa hivyo Shem? Nijibu basi.
Hivi wewe una akili?
Ninazo.
Unajua unachokifanya? Hivi wewe ni lini utaacha kufikiria huo ujinga?
Siwezi kuacha mpaka pale nitakapofanikiwa kupata mtoto. Wewe si unajua. Mimi sitaki kitu kingine zaidi ya mtoto tu. Please, mtoto tu. Kama ni mapenzi, hata kakako anajua sana mapenzi. Ila mimi ninachotaka kwako ni mtoto tu. Tafadhali Shem.
Sikiliza nikwambie kitu. Jambo hilo siwezi kulifanya. Swala hilo siwezi kushirikiana nalo. Tambua wewe ni mke wa kakaangu. Utawezaje kufanya mapenzi na mke wa kakaangu?
Sio kwamba unatembea na mke wa kakaako. Unampa tu mimba mke wa kakaako. Sijui umeelewa? Mimi ninachohitaji ni mtoto tu. Sitaki kitu kingine.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sitaki tena siku nyingine uniambie ujinga kama huo.
Sikiliza basi nikwambie Shem. Unakataa jambo hili kwa ujasiri mkubwa. Lakini kumbuka, ukiendelea kukataa na kama hautaki kweli kunipa mtoto, nitaenda nje nitatafuta mwanaume, nitamchiti kakaako. Alafu muone mtakavyopata aibu familia nzima. Hasa kakaako atapata aibu sana. Mimi nataka hivi ufiche aibu ya kakaako.
Jambo hilo haliwezekani na halitokuja likakaa kwenye fikra zangu. Tambua kuwa yule ni kaka yangu, alafu tena kaka wa damu.
Hivyo hata ndotoni siwezi kumsaliti.
Shame, shame.
Mimi wewe muoga.
Kwa hiyo aliamua kuja anajificha ili unishtue. Ehe.
Unaendeleaje na kazi?
Safi.
Pole na kazi.
Asante.
Ah, mimi nimekuletea chakula.
Chakula?
Kaa basi ule.
Okay, poa.
Kaa sasa. Karibu chakula. Subiri. Mimi nakulisha. Wewe.
Chakula kitamu. Nani kakipika?
Si mimi, nani mwingine?
Mama ndo kapika. Wanajua kupika hivi?
Sasa kataa, mimi ndo nimepika.
Kabisa? Safi sana. Mimi unajua kupika.
Odi. Hello. Mimi mkulima. Nimekuja wakati mwafaka kabisa. Kwanza nimeona maji make yametembea.
Yule mtu amefuata nini hapa?
Kwani hujapenda? Kwani kuna shida? Anyway, samahani kama nimeharibia nini mazungumzo yenu, mlo wenu. Nilikuwa napita naenda shambani kwa mama. Sasa nikaona mmekaa hapa. Nikaona si vyema nikapita tu bila kuja kuwasalimieni. Ni hilo tu. Sina lingine tena.
Ah, tunashukuru.
Oh. Nimewakwaza sio? Nisamehe. Okay, mlo mwema.
Babe, huyu ni nani?
Mwanamke ni rafiki yangu tu.
Na kwa nini mnajibiana makavu makavu? Au ndio yule mwanamke wako?
No, hapana.
Najua bibi hawezi ukanielewa, lakini ananielewa vizuri sana.
Mimi nina wivu.
Mimi nitakuwa na mke bora.
Naomba ukae mbali na Kenneth. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Wewe bado ni binti mdogo sana kwangu. Kama mtoto lazima ni yule ambaye bado ananuka maziwa ya mamake. Hivyo basi, nisiwe na maelezo mengi sana. Naongea kuhusu Kenneth. Sina haja kumwelezea zaidi. Ni mtu ambaye unamfahamu. Nataka uwe mbali na Kenneth.
Njoo bwana. Mama, unanishtua kuna nini? Nisikilize, sio nakutisha. Nilipotoka huko nimekutana na Anita. Anita? Anita, maneno aliyoniambia mwanangu kanisisitizia kwamba yeye ni mke wa Kennedy, na jinsi alivyokuwa anaongea na jinsi mtazamo wangu nikimtizama, ni kweli ni mke wa Kennedy.
Karibu.
Wake huyo. Habari dada.
Nikusaidie nini?
Dada. Yaani hata salamu hamna. Nikusaidie nini? Dada, sio vizuri, sio ungwana. Fanya kwanza jambo fulani la wema. Siku kwema kwema. Safi safi. Kaka nakusikiliza shida yako nini? Tunaingia kwenye mada yenyewe muhimu. Sasa kwema, nikusaidie nini? Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Na nimetoka kwenye shimo la mwanamke mwenzio. Jinsi gani mwanamke mwenzio amejitutumua kunitoa mimi. Kichwa hivi kilichopata shida kupita pale.
Nikusaidie nini?
Tutafanyaje sasa? Maisha yenyewe ndo haya, rais mwenyewe ndo huyu huyu Mama Samia. Mimi nimeagizwa. Nimekuwa napita kwenye harakati zangu huko. Kuna mwamba mmoja nimemkuta amekaa pale kwenye nyumba moja hivi haijamaliziwa vizuri. Akaniita, "Shehe, nakuomba." Kwamba kanitia labda kanitia binti fulani. Ni shehe kuhusu hilo. Usijali, ngoja niende. Ndio huo hapo. Kwamba Kennedy ameniagiza nije nikuite. Yupo hapa kwenye nyumba ya Baba Ali ile yenye mageti mekundu pale penye block block pale. Amekaa kwenye kivaranda kama hivi. Hawaja malizia malizia piga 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 lipo nini chini piga.
Kamwambie kwamba siji. Akome. Tena akome.
Na usio.
Kuanzia leo asije akatuma mtu hapa nyumbani kwetu.
Ha? Umemkazia. Dada, unajua kuna vitu vingine tunavyovifanya sisi. Sisi ni binadamu. Unajua mimi nimeagizwa. Wewe hauwezi kujua unaitiwa nini. Hauwezi kujua jamaa yule kuna nini. Wewe ungefanya tu kitu cha ungwana. Huyu ameagizwa sawa. Sawa sawa.
Unaweza kwenda.
Maji siwezi kupata. Kwa Kiingereza anaita water. Selengo yuko wapi? Afungue gate. Nimechoka kufungua. Sawa.
Vipi?
Safi. Nakuwa namsubiri.
Eh.
Blaza, mambo sio mabaya sana. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu nimeenda salama, nimerudi salama. Ujumbe nimeufikisha kama ulivyosema.
Amekwambia anakuja au?
Hamna. Kilichotokea pale blaza ni hatari kwa afya ya mamako. Alichoniambia kwamba uache habari za kuwatuma watu kama sisi wenye maumbile kama ya sisi, kwa sababu Mungu ametutoa kwa ajili ya nyongeza duniani hapa. Uache na ukome. Jibu lenyewe official kamili aliyosema kwamba hataki, hataki na hataki, na akanifukuza pale. Kwa hiyo blaza, jibu nimeshakuletea. Kama kuna kingine cha kuniagiza mimi niagize, kama hakuna cha ziada nipe kadi nyekundu nisuzulie mechi tatu.
Unaweza ukaenda.
Nende safi, wewe safi.
Mwanangu mimi bado unanichanganya sana. Yaani sikuelewi. Yaani naona kama unajichanganya hivi. Muda wote, wakati wote uko na Anita. Yaani sielewi ni nani ambaye anastahili kuwa mke kwako, au ni yupi wewe uliyemteua kuwa mke kwako kati ya Anita na Sandra.
Mama, labda niseme tu kwamba mimi sina mahusiano yoyote na Anita. Ni ile tu labda tuseme sijui mazoea, lakini mimi na Anita hapana.
Na kama huna mahusiano naye, mbona muda wote uko naye? Hayo mazoea ni mazoea ya mtindo gani? Inatokea Sandra anakukuta uko na Anita, kinatokea nini pale?
Ni kweli mama, labda niseme tu kwamba Anita mimi ananitaka kimahusiano, lakini nilimwambia kwamba mimi siwezi nikawa naye kimahusiano kwa sababu nina mpenzi wangu ambaye ni Sandra. Na ndio ile muda wote ule ananiganda, muda wote ule ananifuatilia, lakini mimi kusema kweli sina mahusiano naye. Mimi nilimwambia siwezi nikawa na mahusiano naye. Na hata siku ile alikuja hapa, sio kama mimi ndo nilikuja naye. Nilimkuta hapa. Na nilipomkuta hapa kadai sijui nimpe maji ya kunywa, ndo ukaja ukamkuta hapa, lakini mimi sijaja na Anita hapa. Kiukweli mama, mimi sina mahusiano na Anita.
Ninachokushauri mwanangu, mimi ninachohitaji ni wewe kuwa na mahusiano na Sandra na sio Anita. Sandra ndo mwanamke pekee ninayemfahamu mimi ambaye anatarajia kuja kuwa mke wako.
Sawa mama, mimi nalielewa hilo na nafikiri kwamba ni wazi kwamba Sandra ndo mwanamke pekee ambaye anayempenda na ndo mwanamke ambaye natarajia kuoa, lakini mimi na Anita sina mahusiano naye mama.
Sawa.
Vipi, uliongea naye sasa?
Yeah, nimeona naye na pia niliongea naye, lakini nimekuja kugundua kuwa rafiki yangu ana hasira. Yaani ni hasira ndo zinazompelekea yeye au kwenye hali ile. Hata hivyo mimi sioni kama Kiza anakosa lolote yeye kusema hicho kitu, kwa sababu ilikuwa ni haki kweli Kiza kuongea hicho kitu. Sababu ni kitu kwanza hakiwezekani yeye Kiza kuwa kwenye mahusiano na kaka Jafari, afu tena Sandra yupo kwenye mahusiano na wewe. Mimi sidhani kama hicho kitu kweli kinaeleweka.
Unajua Mariam, kikweli mimi nashindwa kumuelewa Sandra. Sijui kama yeye alitaka dadangu Kiza awe kwenye mahusiano na Jafari, kwa sababu kama ni kumuelewesha nimemuelewesha vya kutosha sana, lakini hakutaka kunielewa. Au aishakuwa na mwanaume mwingine ambaye tayari yupo naye.
Cha kusema mwanaume mwingine kwa rafiki yangu hapana, kwa sababu mimi ninamjua Sandra nakupenda. Hata kama angekuwa na mwanaume mwingine basi hata angeniambia na mimi ningejua, lakini mimi sidhani kama Sandra anaweza kufanya hivyo. Sandra mwenyewe huyo.
Sandra! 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 Sandra!
Mimi nakuwa jini kwako.
Nimepita hapa kwa sababu Nukta, najua unanihangaikia sana, unanipenda sana, lakini tu nimeona nikwambie ukweli ili kusitisha vitu vyote ambavyo unavifanya kwa ajili yangu, kuzunguka, kunifuatilia. Nukta, mimi nimeshawaiwa tayari, niko na mtu, niko na mwanaume kama wewe. Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza, lakini ukweli ndio huu. Sipendi jinsi vile unavyokaa kuhangaika kwa sababu yangu. Naomba uache kunifuatilia tena. Kaa ukijua kwamba mimi mwanao.
Unakuwa unanikimbia mimi, ukiniona sehemu unanikimbia. Hutaki hata kuniona. Hutaki hata kunisikiliza. Hata sauti yangu kwako inakuwa kama vile inakuwa ni kelele kwako. Kwa hiyo hutaki kunisikiliza, lakini nishakwambia mara ngapi na kuonyesha mara ngapi, lakini hutaki kunisikiliza. Na kama hutaki niambie. Kwa sababu mimi sijakusudia kumwambia Kiza akamwambia Jafari. Sijamtuma Kiza. Ilikuwa ni njia tu ya kujipaisha na Jafari. Yaani hutaki hata kuniona, hata sauti yangu hutaki kuisikia. Hivi Sandra, hivi unafikiri hapa mtaani mimi naweza nikakosa mwanamke? Na kama unipendi uniambie. Kama unitaki uniambie basi nikuache na maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Sandra! Sandra. Kwa hiyo yote ninayokuambia mimi ni kama upuuzi kwako. Kwa sasa unaona mimi sina umuhimu tena kwako. Unamkubali sana Jafari kwa kuwa ni ndugu yako. Mimi leo nakuwa mtu ambaye sina thamani tena mbele zako. Sandra, tambua ni kiasi gani nakupenda Sandra. Kuhitaji katika maisha yangu Sandra. Please. Sandra. Nakupenda Sandra. Usinifanyie hivyo Sandra.
Maiwero chaguo langu, kipenzi changu cha moyo, wewe ndo wangu wa maisha, usinipe mfupa kibogoyo. Nimeshazama pendoni, wewe ndo wangu wa ubani, nipe penzi my honey, I love you. Watasema mchana usiku watalala, na ni vile hawajui wewe ndo unanipagara. Nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu.
Wewe Aileen! Aileen!
Vipi?
Ah, subiri hapo bwana.
Vipi ni? Namenitia jambo la muhimu hapo.
Siku hizi unakuwa na kiburi wewe, ushajikuta queen wa mtaa wewe.
Kwa ndio mlichonitia ama vipi?
Hi, msikie huyu.
Na kingine.
Nataka kumuuliza swali hili.
Ehe, niulize.
Swali moja. Wewe na kaka Jafari mlikuwa mnaongea nini kwenye simu?
Jafari, kwanza hata Jafari mimi simjui.
Aileen usijizime data ujue. Wewe unasema Jafari umjui wewe? Wewe umjui Jafari wewe?
Subiri Mariam, tunamuuliza mara ya pili na hii ni mara ya mwisho. Aileen, Wewe na kaka Jafari mlikuwa mnaongea nini kwenye simu?
Sijaongea na chochote.
Wewe unatuona sisi watoto wadogo eh? Si unakataa kusema? Sasa subiri. Unaongea huongei?
Siongea na simjui.
Jichanganye tu kaka.
Simjui, ameshasema simjui. Wewe vipi? Mbona hivyo sasa?
Ah, unaongea huongei?
Sisemi na simjui.
Hapo unasema usemi.
Subiri, subiri na bwana nasema.
Haya, tuambie, tupotezee muda.
Jafari na Omari walinipa hiyo issue ya mimi kuwa nini? Kiza. Ni nini? Na hela amenipa, mimi neti nini sauti. Mishahara nishamaliza na mimi ndo nilikuwa Kiza na hiyo sauti ulikuwa unasikia ndo mimi.
Kwa hiyo kaka Jafari anataka kuangalia mahusiano mimi na Kennedy, si ndio?
Hilo mtajua wenyewe ndugu, mimi si
Mbona unajifanya edit sasa kwa edit na sasa kisa hela tu.
nishamaliza, siongei tena, nishamaliza. Nipe simu yangu niseme.
Haya, chukua.
Nipe simu yangu vipi na nani hauna simu hapo?
Pita huko. Hapo wapo elimu wewe. Yaani wasubiri tukutane mimi na kwenye kazi zangu ndio utajuta wewe kujifanya editor. Wewe.
Saizi Jafari.
Kajafari, si unasalimiwa uitike.
Nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu. Mai wangu tabaki pale pale, wewe ndo lazizi wa moyo wangu, mwanamke wangu wa ndotoni, toka utotoni.
Mara ngapi nimeshakwambia swala la wewe kuachana na Kennedy, lakini bado unahitaji kusikia, au lugha yangu ya Kiswahili uielewi?
Hivi Kajafari, unaweza kuniambia kwa nini hutaki mimi niwe na mahusiano na Kennedy?
Ah, hujui kwa nini? Ina maana unataka kujua kwa nini nahitaji uachane na Kennedy, si ndio?
Kajafari, mimi nilishajua kwa nini hutaki mimi niwe na mahusiano na Kennedy. Kwa sababu wewe unamtaka Kiza. Kaka Jafari, Kiza hakutaki na hakupendi. Kwa nini una force?
Sandra, chunga kauli yako. Jielewe na ujue unaongea na nani. Nisikilize kwa makini. Mimi na Kiza tuna mahusiano muda mrefu, sio sasa. Na ninachokihitaji nimeshakwambia mara moja, mara mbili, mara kibao sana. Uachane na Kennedy. Kama ukishindwa kunielewa ninachokwambia, na kama hukusikia kwa umakini na ukatuliza kichwa chako vizuri, taarifa zote, vitu vyote nitamfikishia baba. Nitamwambia kila kitu ambacho kinachoendelea baina yako wewe na Kennedy. Wewe na Kennedy hamuendani, kwa nini unalazimisha?
Kajafari, wewe na Kiza ndo hamuendani. Mimi na Kennedy tunaendana. Sasa hizo taarifa mpelekee baba. Na nakwambia hivi, mimi na Kennedy hatuachani. Kwa nini unataka kuniingilia kwenye mahusiano yangu Kajafari? Unanikosea bwana. Ah!
Sandra, Sandra.
Mwanamke wangu wa ndotoni, toka utotoni tulipangiwa.
Sandra, Sandra.
My lover, wewe ndo chaguo langu, my lover, chaguo langu la moyo, nitakupenda daima.